Hayo Masumani. Unajua kuchukua yangu nataka. Wewe Masumani. Masumani.
Jomba, mama hayupo, kaenda kwenye vikoba.
Kana kwa vikoba yani kasikia wewe mimi nimekuja kuchukua yangu ya taka ndo kana kwa vikoba, si ndio? Hata mwambieje mama yako? Kesho unakuja kuchukua yangu ya nini?
Ya taka.
Kesho asubuhi kama kuku wa nyanya, kabla kuku wa janya. Mwambie kuja kuchukua nini?
Ya taka.
Hela ya taka. Asubuhi nakuja hapa kabla kuku wa nyanya. Masumani. Masumani afadhali kukukuta. Jana nimekuja hapa nimemkuta yule mwanao mfupi mfupi Asumani yule. Mama yuko wapi namuuliza, mama akaenda kwenye vikoba. Yaani umesikia jana mimi nakuja kudai hela yangu ya taka hapa, umeanza wewe kusingizia kumbe kwenye vikoba. Kumbe usikuta ulikuwa ndani umejificha ndani huko. Unapaka paka losheni.
Baba tuna. Mimi niache kufanya mambo yangu nikusubiria mchukue hela zako.
Sasa sio kazi yangu mimi. Nyie mnajua kula tu na kutupa uchafu. Hapa mimi nakuta unatupa uchafu pale. Sasa nakwambiaje? Leo utanipa hela yangu ya taka. Sina mambo mengi. Kwanza Masumani nakudai hela ya taka. Mwezi wa kwanza hujanipa hela ya taka. Mwezi wa pili hujanilipa hela ya taka. Mwezi wa tatu nao hujanipa hela ya taka. Jumla shilingi 10,000.
10,000 yafika saa ngapi hapo?
Sio miezi mitatu.
Baba, 10,000 haijafika.
Kwanza tuongee na tuongee mengi. Mimi wako hivyo nani?
Mdogo alikuwa ameenda kazini.
Ah, kaenda kazini. Sasa sikia, sina kula 10,000. Hiyo tunaikansi. Kwa mtoto mzuri unahitaji matunzo, sio mume wako yule anafanya sio kazi gani isiyoeleweka. Umeona? Sasa sikia mambo sio. Ni hapa. Jamaa na upwiru. Upwiru alimbariki. Sasa sikia mambo sio. Kamalizana. Yaani mimi kama kuku yani. Hapo hapo nimemaliza. Sina kama mambo mengi. Uongo tunataka ukapata dodo mama Asumani, mama Asumani. Ah! Kwani anakuita nani vile? Baba Asumani.
Au sio? Unaletea maigizo. Ulikuwa unafanya nini na mke wangu?
Mimi nimekuja kudai hela taka tu hapo.
Nataka au sio? Oya sikia, nimesikia maelezo yote ulikuwa unamwambia mke wangu ujue. Yaani nimekusikia kila kitu. Umempa mke wangu pesa. Kwa hiyo mimi nikwambia siwezi kuhudumia familia yangu, si ndio? Sina kuuliza wewe. Halafu mke wangu. Yaani kwa nini unarubunika na vitu vidogo sana? Hivi unamuona huyu mtoa taka huyu anakupa nini huyu? Mimi nakuachia kila siku shilingi ngapi nakuachia ndani? 20,000. Oya sikia mwanangu nikwambie, ujue ni mke wangu ujue.
Sasa brother tumefikia huko sasa ndugu. Mimi nimekuja kuchukua hela ya taka.
Kwa hiyo kama anataka unakuja kumuongezea mke wangu baada ya kuchukua hela.
Sasa si bonasi.
Bonus. Wewe unachukulia vipoa, si ndio?
Bonasi.
Tulia, tulia, tulia. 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 Unanichukulia mimi baridi, si ndio?
Serikali mmeniponza.
Unanichukulia mimi poa, si ndio? Unanichukulia niweza, si ndio?
Serikali mmeniponza.
Nisikilize kipumbavu nakwambia wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi mpumbavu kishenzi mwanangu. Usinichukulie poa. Huyu mke wangu afu unamgharamikia kila kitu. Wewe unamuona mwanamke kanaona hivi unanichukulia poa au sio?
Serikali sichukui tena hela taka. Mama ndo kama haya.
Wewe mwanangu, kila siku unapozunguka ndo michezo yako hiyo.
Brother nisamee brother.
Sikia sasa. Kibao kimebadilika. Sasa hivi nakuchezea wewe baada ya kumchezea mke wangu.
Mimi tena.
Nini unasemaje?
Mimi tena.
Ongoza ndani.
Brother kumeshona huko brother.
Ongoza ndani nakwambia, ongoza ndani.
Brother kumeshona huko brother utaniumiza sasa.
Ongoza ndani.
Brother nimekoma mimi.
Mke wangu.
Nimekoma brother, sirudi tena.
Shut up! Mke wangu sina mafuta. Sawa.
Mafuta tena. Mafuta.
Ingia ndani. Oya sikia bro. Sikia. Nimekusamehe. Ila siku nyingine ikijirudia na kuwekea mkongo.
Nimekoma mimi.
Toka! Toka! Toka!
Nimekoma mimi.
Halafu nisikilize wewe mwanamke.
Nimekoma mimi.
Tabia yako sijaipenda. Ina maana ingekuwa mimi sijarudi muda huu, ina maana ungefanya kitu cha ajabu, si ndio? Unanisaliti. Mama Sumani, nakuheshimu sana. Nakuheshimu mno. Ingia ndani kumalizana.